Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amina nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa katika wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen. Naomba usimame kama unaweza kusimama. Tumekaa muda mrefu sana. Kwa kusimama na yenyewe ni kiroho pia. Kisha kusimama jinyoshe kidogo mpaka mstari wa 31 wa Injili ya Marko sura ya 10. Lakini ndani ya hiyo mistari mingi naomba nikuletee kichwa kidogo ambacho kitakusanya baadhi ya mistari ambayo tunayo. Kichwa kidogo ambacho natamani tukiangalia kwa dakika chache ni mambo ya kufanya ili upate uzima wa milele au ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Mambo ya kufanya yako mengi, lakini hapa nitaangalia jambo moja ambalo liko kwenye hii mistari. Kila mtu miongoni mwetu kiu yake, kiu ni kutamani siku moja awe miongoni mwa watu ambao wataitwa majina kwenye ufalme wa Mungu. Ndio kiu ya kila mtu. Yaani kiu yetu kwamba siku moja kama Yesu atakuwa anaita majina, basi jina langu liwepo katika wale ambao watapata neema ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akaanza kutoa maelekezo machache kwamba ukiwa uko hai, unaishi duniani, yako mambo ambayo unatakiwa ufanye. Maana haya mambo hautakiwi ufanye ukifika, unafanya ukiwa huku. Kwa hiyo lazima mambo kadha wa kadha ujue kwamba natakiwa nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Kwa sababu katika mfumo ambao Mungu ametuwekea, kuna mambo ambayo Mungu anafanya na kuna mambo ambayo mimi nafanya. Mungu hawezi Kufanya mambo yote kwa ajili yangu. Hawezi. Hawezi. Kwa nini? Ni mfumo aliojiwekea. Kuna mambo unafanya, kuna mambo unafanya. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vyema ujue ni mambo gani ya kufanya mimi na mambo gani ya kufanya Mungu, ili tusije tukategeana alafu mwisho wa siku tukakosa nafasi alafu tukasingiziana. Kwa mfano, sijakuwa mwenyeji sana ya haya maeneo, kupita kwenye maduka mbalimbali, hata kule Tukuyu sijakuwa mwenyeji sana. Kwa hiyo unaweza ukasema ni kweli au ni uongo. Sijapata nafasi ya kuingia kwenye duka alafu nikaona lile duka wanauza usingizi, alafu nikanunua kilo 2 au kilo 3, kilo 5 za usingizi, alafu nikabeba nikapeleka nyumbani. Sina uhakika, inawezekana lipo, sijafanya utafiti wa kutosha, inawezekana lipo, kwa sababu maduka siku hizi kila siku yanafunguliwa maduka ya aina mbalimbali. Sina uhakika, lakini uhakika nilio nao, naona watu wana usingizi, wanao watu wana usingizi. Sasa kama watu wana usingizi, lazima tupate nafasi ya kujiuliza, wanatoa wapi? Nani anawapa? Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, baadaye tukakubaliana na mimi, baadaye tukakubaliana, basi na mimi naomba na wewe na mimi tukubaliane kwamba usingizi upo na anayetoa usingizi lazima ni Mungu. Lazima ni Mungu. Na kwa nini ni Mungu? Kwa sababu anatoa bila upendeleo. Yaani Mungu anatoa usingizi bila upendeleo. Ulindime kusibuka, ulingafu kusibuka, ulindondo kusibuka, ulinihela unalala, una hela unalala. Yaani namna hiyo kila mtu analala. Kwa hiyo tunajua kwa kuwa Mungu hana upendeleo, basi usingizi huu ametoa Mungu. Okay. Kwa nini nimekupa hii kitu hii? Unisikie kitu moja muhimu sana. Kwa hiyo Mungu amejitengea kipande cha kutoa usingizi, lakini Mungu hawezi kutoa kitanda. Kitanda ni kazi yako. Mungu hawezi kukupa usingizi akupe na kitanda. Ndio maana kuna maduka ya vitanda, hakuna maduka ya usingizi. Kuna mafundi wanaochonga vitanda, hakuna mafundi wanaochonga usingizi. Kuna mafundi wanatengeneza vitanda, hakuna mafundi wa usingizi. Kwa nini? Kitanda ni uamuzi wako. Kwa hiyo usije ukakaa mara fulani ukasema Mungu, katika jina la Yesu naomba usingizi na kitanda. Kwa nini nimekupa hiki kitu? Ili ujue kwamba kuna mambo ambayo Mungu anafanya na kuna mambo ambayo wewe lazima ujue ufanye. Yaani ufanye, yaani lazima. Mungu hawezi kuleta mvua aende shambani. Analeta mvua wewe nenda shambani. Mungu hawezi kwenda dukani kununua mbegu za mahindi. Wewe kanunue mbegu kapande, Mungu ataotesha. Ndio kazi yake. Kwa hiyo lazima ujue namna hiyo. Usipojua utagombana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio kwenye maandiko yule bwana alimwendea Yesu Kristo tena kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa nini? Alikuwa ni mtu wa imani, ni mtu anayesali, ni mtu anayeelewa na anamjua Yesu Kristo. Akaenda kwa Yesu, akapiga na magoti. Maana yake alianza kuomba. Alipoomba akamwambia Yesu, yaani Yesu, hebu niambie kitu gani kimepelea nisiingie mbinguni? Sema kitu gani kimekwama? Yaani kitu gani ambacho unaweza ukanikosoa? Yesu akasema, kwanza utangulizi wako tu, yuko mwema mmoja anaitwa Mungu. Umesikia? Akasema ndio. Akasema tunaendelea. Unazijua amri? Akasema yeye nazijua. Usiibe, usiibe. Usizini, usizini. Usifanye hiki, usifanye. Usitukane, usitukane. Wakasema bandu mma. Hiki na hiki mma. Hiki na hiki mma. Yeye akawa tayari hapa anasema hapa niko sawa. Yesu akamwambia, oh, uko vizuri. Lakini kuna maksi imepelea. Kuna maksi imepelea. Maksi gani? Kauze ulivyo navyo uwape maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Kitu gani alikuwa anamwambia? Anasema Usi ulivyo navyo. Maana yake huyu mtu hakuwa maskini, alikuwa na vitu. Kilichopungua ni kutoa. Yaani kilichopungua kwake ni utoaji, lakini vitu alikuwa navyo. Yaani vitu alikuwa navyo. Ndio maana hakusema una vitu, vitu anavyo. Akasema vitu ulivyo navyo, kitu ambacho kimepungua kwako ni utoaji. Sasa ule utoaji ni kitu ambacho Mungu anakitafuta ndani ya moyo wa mtu. Yaani anakitafuta ndani ya maisha ya imani yako. Yaani anakitafuta ndani ya maisha ya imani yako. Sasa wakati mwingine pale watu huwa wanatafsiri kwa staili fulani, anaposema tajiri hawezi kuingia mbinguni. Yaani tajiri anayesema pale ni mtu ambaye ndani yake ana utajiri wa uchoyo, sio utajiri wa vitu. Maana kuna watu ni matajiri wa uchoyo, ni wachoyo kwa kila kitu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anasema tajiri hawezi kuingia. Hasa wakati mwingine wewe ujikague mwenyewe kwamba unaweza ukaunganisha imani uliyo nayo na vitu ambavyo Mungu amekupa. Maana Mungu anapokuhitaji wewe, hakuhitaji peke yako na vitu. Sasa wakati mwingine unaweza ukasema mimi sio tajiri. Unaweza ukasema mimi sio tajiri. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye ni maskini kwa taarifa yako.